Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ukaniona ninacheka lakini naumia.
Sasa wachambuzi wako hapa, Crispin Hauli yupo, Mohamed Simba Mwanga pamoja na Michael Hiera.
Umeelewa? Yaani unaweza ukaona ninacheka kitu naumia. Unajua kuna vitu yaani unakaa sometime mtu unajiuliza timu iliyocheza na National Rally iko wapi?
Tuweze kusikiliza tu maoni yao yako namna gani juu ya dakika 45 za kwanza. Tuanze kwako Crispin.
Anaweza kusema mpira ulianza kwa taratibu wangu, lakini tempo ikaanza kupanda kidogo kwa upande wa Simba, wakaonekana kuna kitu wanakitafuta, lakini mpango kazi wa upande wa ASEC wao walionekana kabisa wazi kwamba kuna swala zima la kutaka kutoruhusu kufungwa goli la mapema ama hawakuja kutafuta ushindi angalau waondoke na alama moja katika mchezo huu wa leo.
Kama kweli Simba hii inayocheza sasa hivi ndio Simba iliyocheza na National, na maana National ni mbovu. Haina hata haja basi ya National kutoka kwenda kutuwakilisha bara la Afrika katika mashindano ya nini? Ya klabu bingwa wa dunia, anaenda kukutana na Man City kule. Ile timu imekwenda wapi? Wachezaji ni nani? Wachezaji si hawa waliocheza. Kuna nini? Kuna shida gani? Hapo unatakiwa utawala ujitathmini. Ifikie mahala sasa tuseme tumechoka.
Lakini kikubwa mechi haikuwa na kasi ile ambayo watu wengi tulitarajia kutokana na kile ambacho tulikizungumza kabla ya mchezo kwamba aina ya uchezaji wa timu zote mbili ni mchezo wa mpira wa pasi fupifupi na kwenda kasi, lakini kile hakijaonekana kutokana na kila upande kumheshimu mpinzani, na hivyo wamejaribu kutumia kujilinda huku wakifanya mashambulizi ya kushtukiza ambayo kwa upande wa Simba wa nafasi takriban 4-5 hivi hawakuweza
We are tired with them. Yani that's all. Kwa sababu kinachoendelea hapa sisi tunaumia. Umeelewa? Yaani tunaumia, sio siri, yani tunaumia sana. Tumejifariji jana, mtani amefanya nini? Amefungwa. Tumehamasisha watu wamekuja uwanjani, watu wameacha shughuli zao. Haya leo tuje kujifariji yale yale. Yaani chama yule yule.
Hamjapata
kuzitumia ikiwemo tatu, mojawapo ambayo alipata dakika ya 28 alipata Mzamiru Yassin baada ya kichuana na kipa mara baada ya kupigwa
Aliocheza kwa kiwango kile na National ndo unaimuona ndo yule. Kanuti aliocheza na National ndo yule. Mzamiru unayemjua wewe mpaka akawapanga pangua timu ya taifa.
Fabrice Ngoma.
pasi mpenyezo akamlenga golikipa, golikipa kaiokoa kwa miguu.
Fabrice Ngoma unamzuia Lu Dieng. Leo unamshindwa mtoto mdogo mwenye miaka 19 yule.
Lakini Kibu Dennis naye attempt mbili, moja ya kichwa, lakini nyingine ilitolewa cross na Israel Mwenda akashindwa kutumia nafasi ikiwemo ile ya dakika 35 ile ambayo waliikosa.
Kuna nini? Shida ipi? Ina maana hapa uongozi watakuwa ujitathmini. Wakae wajitathmini. Kama kuna jambo sio mbaya.
Lakini kikubwa wameweza kufanikiwa kupata mkwaju wa penalty, na hii yote ni kutokana na baadaye naona mwalimu aliwaambia kwa sababu wenzenu wamekuwa wagumu kupitika mara kuingia katika eneo la mwisho la 18 kwenda kwenye sita, ikabidi waanze kupiga mashuti nje ya 18, jambo ambalo likapelekea ama likasababisha mmoja wa mabeki mpira kuugonga mkononi na hivyo kuzaa mkwaju wa penalty ambao Fabian Kirobi Bazukiza akaweza kuitumia vizuri kuwapa Simba utangulizi wa bao la kwanza katika kipindi cha kwanza, lakini mpira haukuwa na kasi ambayo watu wengi waliitarajia, yote kutokana na ushindani wa wapinzani waliopo, lakini pia aina ya mpira ambao timu zote ziliamua kucheza kwa kujilinda zaidi kuhakikisha hakuna anayeruhusu bao la mapema.
Huwezi ukakaa milele Simba. Umeelewa? Simba washapita wengi, Simba washapita wazee wetu huko. Washapita kina Hassan Dalali, washapita kina Ngozoma Matunda, washapita kina Amiri Bamchawi, sasa hivi wako mbele za haki, kina Mwina Kaduguda washapita. Yaani kama mnaona kabisa kwamba bwana sasa haya maji yamefika shingoni. Mimi siamini kwamba kweli yetu wale wachezaji, kwamba yetu wachezaji wale ni wabovu. Mimi hicho siamini. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Timu iliyocheza African Football League si ndio ile? Timu ipi kweli hao hasa kwa tusumbue sisi wale? Waona hata kuniambia National mbovu. Tunawapa watu ya kusema National mbovu kweli. Hata huyo National sasa hivi ndo akiangalia bwana hii ndo Simba nilocheza nayo.
Sawa.
Kweli National anaweza kusema kweli Simba ndo hao.
Kwangu nafikiri Simba amestahili kuongoza mpaka sasa kuliko jinsi ambavyo amecheza kipindi cha kwanza.
Wanaweza wakalia, so serious.
Kitu ambacho amefanikiwa Simba ni kutawala mchezo na hasa katikati ya uwanja.
Shida nini sasa unadhani nyinyi kama mashabiki ambao mnakuja kila siku uwanjani, mnanunua jezi, mnafanya kila kitu kwa mapenzi, lakini mwisho wa siku mnaishia kujiuliza maswali, shida ni nini?
Ukiangalia Simba leo amekuja kitofauti katika eneo katikati ya uwanja akianza na viungo ambao wako wengi.
Me what I believe, that's why, sawa?
Hapo utazungumzia Fondoh Uwezo katikati vile vile, Mzamiru Yassin, Ngoma vile vile katikati ya uwanja.
Yani that's why I told you uongozi unatakiwa ujitathmini.
Kuna muda Saido Ntibazonkiza anakuwa anashuka chini hataki kunakuwa na msaada katika kushuka na kupandisha timu.
Yani I'm sure they know each and everything what's going on within this team.
Kwa hiyo unaweza kuona idadi hiyo ya wachezaji ambao walikuwa wengi katikati wakirotate katika eneo lile na kuunyima uhuru wa wale viungo wa ASEC.
Yani they know. Yani wanatambua. Yani wanajua kabisa. Sema kwa sababu haya maumivu tunayoyapata sisi sio yao. Umeelewa eh?
Maanake ASEC leo wameingia na mfumo wa 4-3-3 katikati ameanza kina Christian Kofi, lakini Assis Aka na Arthur Mali ambao ni viungo katika ule mfumo wa 4-3-3, na uliona kwa muda mwingi kuna mdumu alikuwa anakosekana katika eneo la mbele ambao anacheza Sergio Porto kama kiungo mshambuliaji, lakini Moise Kaboy na namba 9 asilia ambaye ni huyo Mofose Ezo.
Yani haya maumivu tunayoyapata sisi sio yao. That's why ndio maana tunawaona wako very cool. Umeelewa eh? Lakini kama haya maumivu tunayoyapata sisi tunavyoteseka huko mtaani, wangejua kama yangekuwa wanayapatao, yani haya maumivu tungekuwa tunaambukizana. Bwana wewe, hebu chukua haya maumivu tunayoyapata sisi. They going to solve this problem, but they know each and everything. Wanafahamu. Lakini mimi huwezi kuniaminisha, yani we uniaminishe.
Unaweza kawa hapati huduma, maana huduma ilikuwa imekatwa. Kwa hiyo akajikuta sasa kina Saido washuke chini na wenyewe vile kupata mpira na ataki na Mofose na washuke chini kupata mpira.
Yani Ali Salim, Kapombe, Shabalala, Enoki Inonga, Shemalon Shondo, Ngoma, si ndio hawa, Kanuti juu, Chama, Saido, Kibu Dennis, Baleke, si ndio timu iliyocheza na National?
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilikuwa wametengwa eneo la mbele, kitu ambacho kwa Simba jinsi ambavyo walikuwa na ubora katikati ya uwanja walitengeneza nafasi za kutosha ukilinganisha na ASEC.
Moses Phiri si ndio hawa anafanywa sababu, Miquissone si ndio huyu huyu?
Mashuti 6 on target 3 na goli 1.
Leo yani wachezaji utafikiri wametoka guest.
Wakati wao kwa upande wa ASEC Mimosas uliona kwamba katika kipindi cha kwanza walikuwa na hatari, uliona mashuti matatu ambayo yamelenga nje ya goli.
Yaani wachezaji wa Simba utafikiri wametoka guest ndio wanakuja hapo uwanjani. I swear to God tunaumia. Yaani sisi tunaumia, wachezaji utafikiri wametoka guest ndio wanakuja uwanjani hapa.
Kwa hiyo uliona kwamba kwa jinsi ambavyo Simba amecheza kumiliki mpira kwa asilimia kubwa walistahili kupata ushindi.
Yaani timu inapotea utafikiri haifanyi mazoezi.
Ndio maana ukiangalia mashambulizi ya hatari baina ya hizi timu mbili, unaona Simba alikuwa na uhatari mkubwa sana.
Hivi kweli ndio uhalisia wa Simba ule? Simba tulikuwa tunaogopwa.
Kama angekuwa na umakini katika eneo la mbele, walikuwa na uwezo wa kufunga hata beki kwamba kuna nafasi ambazo alipata Kibu moja ya wazi, angekuwa na utulivu alikuwa anaweza kufunga goli.
Hakuna timu inayokuja kwa Mkapa hapa, yani waje kama wanavyokuja. Timu inakuja zina relax. Hawa jamaa walikuwepo Golden Tulip.
Maana alikuwa anaangalia goli jinsi ambavyo alivyokaa na kipa alivyokaa, lakini alikosa umakini katika eneo la mwisho.
Mimi nimekutana nao uso kwa macho.
Kwa hiyo niseme kwa Simba hafu ya kwanza alivyocheza amestahili kuongoza, inawezekana kwa mwalimu wa ASEC kipindi cha pili aje na mpango mwingine, lakini wao matumaini mawili mawinga kwa kasi yao, spidi yao, maanake muda mwingi mabeki wa pembeni wa Simba walikuwa wanapanda hasa Israel Mwenda, lakini kiujumla Simba nafikiri amekuwa bora katika kipindi cha kwanza, hatujui kipindi cha pili kitakuwa vipi.
Kweli timu inayokuja kuja kucheza na Simba kwenye klabu bingwa ije ikae Golden Tulip pale? Wangejificha mapolini huko, walikuwa wanatuogopa. Lakini sasa hivi nowadays there is no anyone who coaches with Simba. Hakuna mtu anayeogopa sasa hivi Simba, na tunapoelekea ndo pabaya zaidi.
Kwa nini tunapoelekea ni pabaya zaidi?
Haya.
Mchezo haukuwa na kasi hata kidogo kama ambavyo tumesema wenzetu, na kwa jinsi ambavyo tumeuona, tunaona kabisa kabisa mwanzoni nilisema itakuwa ni mechi ya magoli mengi, na goli moja ambalo limepatikana hili, maana yake na uona uwezekano wa magoli kuongezeka.
Sasa nyumbani ndo tumecheza hivi, haya huko tunakokwenda na wale mabwana wale tuna visasi nao. Si ndio alotutoa? Kwani Jwaneng Galaxy tunakwenda sasa hivi, si ndio alitutoa hapa? Na kule tuliwafunga mbili, waona fikiri nini kinachoenda kutokea? Na Jwaneng Galaxy kamtoa nani? Jwaneng Galaxy kamtoa Orlando Pirates ambaye sasa hivi kwenye ligi anashika nafasi ya 3 South Africa.
Kwa mwanzoni kwa jinsi ambavyo mechi imeanza, mimi kwangu ninachokiona ni kwamba ASEC ndio ambao wamewalazimisha Simba kucheza game ya taratibu kwa jinsi ambavyo walikuwa wamejiorganize ama wamejipangilia uwanjani.
Ujinga ndo huu. How we going to compete with them? Unatoka na Jwaneng Galaxy unapanda ndege unaenda kukutana na Wydad. Timu hii ikacheze na Wydad sasa hivi kwa hali waliokuwa nayo.
Mara nyingi wao ndio ambao walikuwa wanawalazimisha Simba kufanya hivyo, kwa sababu wao angalau walikuwa wanatuliza mpira, wanatulia hivyo, hawakimbii sana kwenye maeneo ambayo yanakuwa na zile space na kuweza kuifanya mechi kuwa na kasi zaidi.
Yaani tunaumia. Yaani wajitathmini tu, wanatakiwa wajitathmini. Yaani hata mwalimu anayekuja, yaani ni kazi bure, wanamtia hasara bosi.
Hilo ndilo ambalo limeifanya mechi kutokuwa na kasi hiyo ambayo labda tulikuwa tunategemea kuona kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Umeelewa? Yaani wanamtia hasara bosi. Hebu angalia yule kocha shilingi ngapi yule?
Kwa hiyo ni kama ASEC wao wamekuja kwenye mechi wakiwa
Kocha ni mkubwa mno. Amekuja sasa kweli ndio timu ndio ile.
Anakuja kushinda mataji na mnyama makubwa barani Afrika.
wanaona moja kati ya faida ambayo wanaweza wakawa nayo ni jinsi gani ambavyo kila mchezaji anaweza akajiwia kutoa mpira kwenye mguu wake kwa sekunde kadhaa ili kuweza kuwapa wakati mgumu Simba kwenye kutengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye mechi.
Anakuja kushinda yaani mimi naamini wale wachezaji sio wabovu. Yaani kuna shida, wao wanatakiwa wajitathmini. Tatizo liko wapi? Kocha anakuja mkubwa, wachezaji wale ni wakubwa. Wao ucheze na National Al Ahly, beki ile ile ndio iloikaba beki ya timu namba 1 barani Afrika.
Lakini kwa kile ambacho kinaweza kikatokea kwenye second half, kama Simba watakuwa wanaligundua hilo, maanake ni kwamba watahitaji wao wenyewe kujiongezea kasi binafsi, yani wachezaji wao wacheze kwa kasi ambayo inahitajika.
Fuadi ndio ile ile. Mamelodi Sundowns ikashindwa kupata hata goli 2 kwa National Al Ahly. Kaambulia goli 1 tu, tena nje ya mita 20. Lakini Simba goli 3.
Hata ASEC wenyewe pia baada ya kufungwa goli dakika 44 zile dakika za nyongeza, angalau kidogo unaona pasi zinapigwa kwa uharaka zaidi, tofauti na vile ambavyo walikuwa wanaanza kwenye dakika za mwanzo.
Goli 3 tumewafunga sisi National, tumetumbukiza kwenye nyavu ya National goli 3. Mamelodi goli 1.
Kwa hiyo unategemea kuona Tabia Mungu anakwenda, labda hiyo hali ya kucheza taratibu zaidi itapungua na kuona jinsi gani ambavyo timu inaweza ikawa inapiga mpira kwa uharaka zaidi pasi inapochelewa mpira kwenye mguu wako kwa sekunde zinazozidi 5 mpaka 6.
Wameshindwa kufunga goli. Cairo, sisi tunaenda kupata goli Cairo. Leo niambie eti Simba yangu ndio hii kwamba Simba tu wachezaji wamechoka kwa wiki 2, wiki 3. How many days which passing through from African Football League? Team si ndio hii ilocheza. Kuna shida.
Lakini kwa jinsi ambavyo mechi pia imeenda, unaweza ukawa unatazamia Simba ambayo kwanza wamecheza katika system ambayo kuna wachezaji ambao kwenye majukumu ya kukaba wanakaba katika usahihi wake, lakini pia kuna hiyo faida ambayo wao wanaipata kwenye namba za wachezaji kwenye maeneo mengi ambayo wao huwa wanacheza, kiasi kwamba inakuwa ni ngumu hata kwa ASEC kuweza kupitisha mipira kwenye maeneo ambayo yanaweza kawa ni hatari zaidi.
Yaani wanatakiwa wajitathmini. All in all, viongozi wakae waangalie mambo yao. Yaani unajua neno kujitathmini lina maana kubwa sana kwa sisi wasomi.
Pengine wanaweza kawa wanatamani kupitisha mipira kwenye maeneo ambayo Israel anaondoka kwenda kwenye kushambulia, lakini mwangalie Roche Inonga anachokifanya.
Umeelewa eh? Yaani tathmini ina maana kubwa.
Akiondoka Israel anajivuta kwenda pembeni, anaenda na field deep lake, then pale chini Kennedy pamoja na Sheikh Malone wanakuja kama second defender, which inakuwa hawana tena space ambayo huwa wanaiacha kwenye eneo lao la kujizuia.
Kwenye tathmini inawezekana sawa, wewe ukiona kabisa kama klabu bwana, sasa hapa ilipofikia, sawa, acha. Kwani si wamepita wengi wameiacha Simba? Sio lazima ukae wewe milele mpaka ufe, yani kwamba wewe unakufa utazikwa na sanda ya Simba. Achia timu, watu waendeleze timu.
Tuenda kwa mapumziko kidogo kusikiliza wadhamini, alafu tarejea tena kwenye dakika 45 za kipindi cha pili.
Umeelewa? Tathmini ina maana kubwa, wao ni wasomi wanaelewa nini maana ya neno kutathmini.
Kumbuka ni mchezo wa ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba wanacheza dhidi ya
Si umeelewa?
Coach Jibisti, na tumeona kabla mchezo wa leo tuliona taarifa zinatembea kwamba
ASEC. Ni Mo Salah anaongoza mpaka sasa. Ujumbe muhimu kutoka UTT AMIS.
Naitwa Doris Mlenge, ni afisa masoko kutoka UTT AMIS.
viongozi wa Simba walikutana na baadhi ya wanachama nyinyi na mkazungumza na kuyajenga, ikaonekana kama utulivu umerudi, lakini na hapa tena narudia neno lile lile kwamba wajitathmini, na maana pale kile kikao hakikuzaa matunda yoyote kwa klabu ya Simba.
Leo nazungumzia vipi kasi.
Unajua wewe unaweza ukasema kwamba umekaa na watu kwenye vyombo vya habari, lakini uhalisia unaweza usiwepo. Umeelewa? Yaani uhalisia unaweza usiwepo. Yaani kikubwa watu walikuwa wanahamasishana tu tuje kwenye mechi hapa wapi wapi nani nani nani. Lakini tatizo halijulikani. Na ndio maana mimi nakwambia wajitathmini kwa sababu wao ndio wanaelewa tatizo. Yaani mimi na wewe hatuwezi tukajua tatizo la Simba hapa.
Lakini
Yaani what I know, kwa mimi practical, mimi naiangalia Simba iliyotoka kucheza katika African Football League. Ndio nayoiangalia kwamba Simba wachezaji viwango vyao havina tatizo. Hakuna mchezaji anayeshuka kiwango ndani ya wiki 2 wiki 3. Kwani African Football League imeisha lini? Simba leo mabango bado yapo. Simba ndio timu pekee ilitolewa kwa sheria, kwa kanuni. Lakini unapozungumzia TP Mazembe, unapozungumzia Enyimba, unapozungumzia Atletico de Luanda, watu wametolewa kwa kudhalilishwa. Na hao watu wa poti namba 1. Lakini mwangalie Simba, Simba katoka kwa kanuni. 3-3, sare sare. Umeelewa? Sasa tujiulize wale wachezaji wale ni wachezaji gani waliocheza na hao wanaocheza ni wachezaji gani? Umeelewa? Yaani wao tatizo wanalijua. Sasa wakishindwa kujitathmini, tafsiri yake watakuja kupoteza watu humu ndani. Hakuna binadamu kila siku wewe aje mpirani, yani kabla ya mechi uanze kila siku unamhamasisha tu. Nini maana ya hamasa? Simba ilikuwa hitaji hamasa. Simba ilikuwa wanasubiria waambie tarehe, bwana klabu bingwa tarehe 5.
Tiketi zinaisha.
Tiketi zinaisha. Leo tiketi mpaka leo tiketi zinauzwa nje saa 10 tiketi zinauzwa. Wewe umeona wapi Simba ipi? Kwa hiyo akishindwa kujitathmini, maana yake tafsiri yake tunakuelekea huko ni kubaya. Hawezi kupata mtu humu ndani.
64, asante sana.
Thanks a lot.